Naitwa Respis Blasius au jina maarufu naitwa Baluni Macheni. Wananchi wenzangu, naomba niwataarifu. Kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Waziri. Bila kuwaficha, nimemsumbua sana huyu brother pamoja na naibu wake. Nimeumia sana, nimeteseka kwa muda mrefu pasipo mtu kujua, japokuwa ukiniona njiani napita niko sahihi. Nimewasumbua zaidi ya wiki mbili tatu. Kikubwa kwanza kilichonisababisha kikaniponya ni kwamba nilipata maumivu. Sasa hivi mimi naumwa pressure nikiwa na umri huu. Nilikwenda hospitali ya St. Joseph usiku, ilikuwa saa 4. Wakati niliporudi hakuna klipu sijawahi kuifuatilia ya Mheshimiwa Jerry Silaa kuhusiana na masuala yake ya kutatua ardhi tangu mimi nilipopata kidonda. Zote namalizaga bando za kufa kabisa. Sasa basi, mimi nataka niwaambie kitu wananchi, nilikuwa nimechukua maamuzi mabaya sana ya maisha yangu kwa sababu nimeelemewa na maisha, nikawa sioni pa kukimbilia. Kila ninapokwenda sometime utatolewa, hutaki kusikilizwa, kila utapokwenda unachengwa. Nikaona familia inanielemea, watoto hawapo, sasa hivi nakaa sehemu tofauti. Sasa nilikuwa nimechukua maamuzi ya kwamba nitasema kwamba mimi acha nipumzishe mwili wangu na akili, kwa sababu nimeshakosa alternative yoyote ya kuweza kusaidiwa. Nikaendelea kupenya penya kuwatafuta viongozi wa juu, Mungu awabariki kwanza. Lakini akati sijapata majibu kutoka kwa kiongozi ambaye nilimsachi, mimi nilikuwa nimeingia tena YouTube. Nikaisikiliza kwa makini hotuba aliyosoma Mheshimiwa Jerry Silaa akiwa bungeni. Kweli tusisikilizege vipande. Ile hotuba ilinisababisha mimi nikabadilisha maamuzi yangu ambayo nilikuwa nataka. Kesho ndo Jumapili, kesho mimi ndo nilikuwa niitumie sumu ambayo nilikuwa nimeitayarisha. Lakini nilikuwa naendelea kuwalaani viongozi wengine ambao wanafanyaga kuwaumiza watu, alafu baadaye mheshimiwa anapokuja wanakuwa karibu na yeye. Wameumiza maisha sana ya kwangu na sasa yani wameyaumiza sana. Ile klipu niliyoiangalia mheshimiwa akiwa bungeni ilinishibisha kabisa. Nikaona mbona kuna nafasi nyingine kama gepu la mwisho, hebu ngoja nisubiri. Kwa kweli nilituma meseji zile, nadhani mheshimiwa sijui alikutana nayo, ndo akasema acha aje leo Jumamosi hii. Mimi kesho nilikuwa sipo katika ulimwengu huu, lakini nilikuwa natamani ni mwadhibu yoyote niondoke naye aliyenishiriki kuniumiza, ila nitaenda kufanya toba kwa Mwenyezi Mungu anisamee. Nitawashukuru huyu baba, mimi sijui nifanyeje. Mheshimiwa ameniokoa katika hali ngumu. Angalia nyumba nimeijenga miaka 19 mpaka 20 imechukuliwa kiurahisi kabisa, alafu sio haki. Nimeumia, watoto wangu hawasomi tena. Sasa hivi ninarudi naanza upya, japokuwa mkiniona barabarani mnaniona niko sahihi, navumiliaga. Mimi Mheshimiwa Waziri sina namna ya kushukuru. Naamini kweli katika nchi ya Tanzania wapo wengi, lakini wengi wanakosa namna ya kuja kukukuta. Watu wanaumia sana. Hii sehemu nilijaribu kuitetea sana kabla hawajavunja nyumba yangu, hawakutaka kunisikiliza na nyumba za watu wengine. Mimi kesho kweli nilikuwa ninywe sumu, lakini nitamfuata padri, nitaenda kanisani nitubu dhambi zangu ambazo za kutoa uhai wangu. Mheshimiwa, asante. Sijui namna ya kukushukuru. Mimi nakushukuru sana mheshimiwa, nimeumia, nimeteseka sana. Wananchi, naomba tuvumilie, tufuatilie sana vitu vinavyoelekezwa, ila najaribu kushirikisha wanaotenda chini ya wizara ya mheshimiwa, watendaji, wenye viti, makatibu, wawe care, wasifate hela. Mimi nilishaongea the first, nikatuma salamu kwa Mama Samia, mama chungulia huku ndani. Mama kweli amechungulia, katuma kifaa kimoja matata sana. Mama alichungulia. Mimi sina namna, namshukuru mama, ameyatekeleza yale ambayo nilimwagiza siku nyumba yangu inavunjwa, kwa sababu tunaingizwa katika sehemu ambayo mimi nina nguvu na uwezo wa kutafuta bunduki nikatafuta hela ya mtu isiyo sahihi, mimi hapa nilivyo, lakini unasababisha mimi nifanye matukio yale ambayo mimi sio sahihi, sihitaji kuifanya. Leo hii nilikuwa nataka nitafute shilingi milioni labda 50 au milioni 200 kwa ajili kurudisha nyumba yangu, si lazima nitafute bunduki ilipo. Mimi nitakuacha nikikuona umebeba 50,000.
Tusicheze na maisha ya watu kirahisi rahisi. Kuna watu wanaumia afu wakikuona wanakuchekea. Nashukuru sana mheshimiwa. Asante brother. Thank you bro. Asante.
Ngoja diwani aongee, sababu waliwasihi sije kuonekana.